mashabiki wa klabu ya Yanga wakishangilia wakimuimba. Bwana, hilo ni vibe la mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wana vibe kubwa sana wakimwimba Feisal Salum Toto. Inakuwaje?
Ya kwanza, one unbeaten, first unbeaten. Leo wahesabu leo ya kwanza. Hii ya kwanza tena. Hesabuni. Unyama ni mwingi jioni ya leo tumewaonyesha. This is
Bwana, unbeaten mnaanza kuhesabu upya.
Tunaanza leo tena. Waanze kuhesabu leo.
Yanga mmewazidi nini Tanzania Prison?
Hapana, ukiangalia ufundi wa kocha.
Bwana, hizo ni burudani hizo za mashabiki wa klabu ya Yanga. Wanaendelea kufurahi, wanaendelea kuimba.
Nikwambiaje? Sasa tunahesabu 200, 49 tena. 200.
Tutafika.
Simu minne mfululizo hatupotezi.
Yes.
Naongea leo. Hamna kosa.
Kuna time fulani nilikuona kama pressure ilikupanda sana dakika kama 80 vile.
Pressure ilikuwa inanipanda kwa sababu tulikuwa tunahitaji sana matokeo kwa sababu namna tulivyoandaa maandalizi ya kilele na maandalizi yalikuwa sawa sawa ya kilele. Kwa hiyo ni lazima ilikuwa leo turudi kileleni. Kwa nini? Sisi tulimtuma Simba akafanya usafi kwenye kilele. Unajua ukimkuta Simba kileleni unajua anafanya usafi.
Usafi gani Makame?
Wananchi tunampenda Simba akae kileleni kwa sababu akifanya usafi pale tukienda kukaa sisi mabingwa. Yaani unaweza kukaa mwaka mzima hujafanya usafi. Azamu hatumpendi. Azamu mvivu akifanya usafi unakuta pachafu mara maganda ya lambalamba, lakini akikaa Simba akifanya usafi Simba anajituma.
Sasa usafi gani anafanya?
Kilele kile pale si lazima usafishe, utakaje pachafu?
Si jana aliongoza.
Yaani Yanga hatuwezi kukaa kileleni tukafanya na usafi. Kwa hiyo ni lazima awepo mtu ambaye tumemwandaa maalum wa kufanya usafi, sisi wananchi tukae juu. Na hicho kilele tumemwandaa Simba ndo anafanya usafi kileleni. Ukimwona Simba kileleni, ujue ameenda kufanya usafi, wananchi tuje tukae.
Si ulimuona Simba namna aliupiga mwingi pale katika uwanja Mkwakwani Tanga.
Goli tatu.
Goli tatu zile za maana. Moses Phiri tayari ameshamfikia.
Dula na Abdalla.
Dula na Abdalla unamaanisha nini?
Dula na Abdalla. Unatoa hela mkono mfuko wa kushoto unaweka kulia. Zile zile tu.
Sijakuelewa hapa.
Unatoa hela mfukoni mfuko wa kulia unaweka kushoto.
Sawa.
Kushoto kwenda kulia, hela yako ni ile ile.
Ile ilikuwa ni Coast na Simba. Mfano wako bado hatujaweka sawa.
Bana wewe, Coast na Simba wote wale wanajiita mnyama, wote wanyama tu, hamna kitu chochote pale.
Wote wanyama.
No game, no game there. Yes, hamna kitu pale. Yaani pale game hakuna.
Sawa, ubora Phiri magoli 10 na huku Mayele magoli 10.
Mimi nafikiri amezidi game ule.
Amezidi game.
Yes, yo, bado game moja Phiri.
Sawa.
Kwa hiyo mpaka Mayele acheze naye afu tuone game za kwa. Mimi naamini Mayele anaweza kufunga goli 6 kwa mechi mbili. Hakuna mchezaji mwingine anaweza yani yale magoli ya Phiri akiumia Chama afungi hata goli moja. Kwa hiyo anamtegemea sana Chama. Chama yale magoli ndio apewe sifa. Kwa sababu Phiri hawezi kufunga goli. Phiri atafunga goli kwa vipi mtu mzito namna ile pale. Anaingia nazo nyavuni, Mayele hana goli moja hata la hivyo. Mayele yule mtu mbaya sana. Kwa hiyo hatuwezi kumfanisha Phiri na Mayele. Mayele yuko juu sana. Yes.
Shukrani sana.
Hapo hapo.
Fresh.